Jambo ndugu mpenzi msikilizaji, karibu kuifuata taarifa hii ya habari katika lugha ya Kiswahili. Kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anaomba viongozi tawala kuanzia kijiji hadi mkoa kuwa washauri wa wanasheria maeneo mwao ili pawe upungufu wa kesi ndogo ndogo ambazo zinawasilishwa kwenye ngazi ya mkoa. Na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya tarafa ya Mugendo tarafani Ntega mkoani Kirundo anapaswa kusimamishwa kazi kwa sababu imedhihirika kuwa ana tabia chafu ya kuzini wanafunzi. Anathibitisha hayo afisa elimu mkoani Kirundo Bile Ukadimu Kaporona. Ni baada ya habari zilizopitia kwenye mitandao akituhumiwa kutaka kubaka mmoja mwa wanafunzi wake. Na maandalizi ya mtihani kitaifa wa darasa la tisa shule ya msingi anatekelezwa vilivyo katika muhula huu wa pili ni katika mkoa wa Bubanza. Anathibitisha hayo afisa elimu mkoani humo Jean-Claude Badugaritse akifahamisha kuwa orodha ya visomo inafikia kiwango walichokuwa wametegemea ukifikia. Kuna bila shaka na mengine, mitambo inaongozwa na Gerard Nakarutimana. Jina langu Izai Minani, karibu. Habari kamili. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye anaomba viongozi tawala kuanzia kijiji hadi mkoa kuwa washauri maeneo mwao ili pawe upungufu wa kesi ndogo ndogo ambazo zinawasilishwa kwenye ngazi ya mkoa. Amesema hayo Jumamosi wakati viongozi wa vyombo vya sheria walikuwa wakimtakia Rais wa Jamhuri heri za mwaka mpya. Rais Ndayishimiye akifahamisha kuwa hayo yatasababisha mahakama ya Burundi kuwa na thamani yake. Tumsikilize akikalimaniwa katika lugha ya Kiswahili.
Ubucamanza ndiko ndagwana kugira ngo bugarukane agateka. Nico gituma nabwiye ba buramatari ko bategerezwa kumenya ubutegetsi mu ntara.
Mahakama hivi inapambana ili rudishe thamani yake. Ndio sababu niliwaomba magavana kuwa wanapaswa kutambua uongozi kwa ngazi ya mkoa ni nini. Gavana anasimamia uongozi wa nchi mkoani na uongozi wa nchi unasimamia kwenye haki na usalama, na gavana anatakiwa kutambua kuwa mkoa ambao haki na usalama vinakosa unaangamia. Kwa hiyo na sisi tuwapunguzie mzigo. Kuna kesi ambazo hazina msingi, lakini unakuta zinakuwa nyingi kwa vyombo vya sheria, hadi na watu wa nje inakuwa sababu ya kupaka matope mahakama ya nchi yetu. Kwa hiyo ninawaomba msaidie kesi hizi ambazo hazina msingi zitatuliwe kwa ngazi za chini. Wanasheria muwe washauri hadi raia kabla ya kupeleka kesi yake kwa ngazi ya tarafa. Angalie kwanza kama ni kweli anastahili kukata rufaa. Mkiona hana haja, mshauri mapema, asiwe mwenye kuleta uzito. Hata kesi kifika kwa ngazi ya mkoa, gavana naye atoe mchango wake. Kwa mtindo huo tutapunguza kesi ambazo zimekuwa nyingi katika mahakama.
Wewe naho usimba usimba uvunika, reka kwirigura uragenda gutyo. Niyo bamucira urubanza aravuga ngo musitanteri yari yampanuye nanka kumva.
Na katika ukurasa wa elimu, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya tarafa ya Mugendo ni katika tarafani Ntega mkoani Kirundo anapaswa kusimamishwa kazi kwa sababu imedhihirika kuwa na tabia chafu ya kuzini wanafunzi. Anathibitisha hayo afisa elimu mkoani humo Bi Leokadinda Mkaporona. Ni baada ya habari hiyo kupitia kwenye mitandao akituhumiwa kutaka kubaka mmoja mwa wanafunzi wake. Bi Leokadi Mkaporona anafahamisha kuwa vyombo vya sheria ndivyo vitaendelea uchunguzi ili sheria ichukue mkondo wake. Mengi zaidi na Vincent Nkurikiye.
Afisa elimu mkoani Kirundo Leokadi Mukaporona anafahamisha kuwa swala hilo wamelisikia kama wengine na wameelekea mahala hapo ili wazungumze na mwalimu mkuu huyo ambaye inasemekana kuwa amejaribu kumbaka mwanafunzi ila hawakubahatika kumpata, lakini wakabahatika kuzungumza na mwanafunzi ambaye ametokewa na kisa hicho, na hapo ndipo mwanafunzi huyo aliwaelezea kuwa mwalimu mkuu huyo alikuwa anamtumia ujumbe kupitia simu ya mkononi akimtaka kimapenzi, na pembeni na ujumbe Huo alimuitisha pia kwenye ofisi yake, na alipofika mwalimu mkuu huyo alimwomba jibu kuhusu ombi lake, ila mwanafunzi akamjibu kuwa hawezi kufanya kitendo hicho, na hapo ndipo mwalimu mkuu huyo amejaribu kumubaka, ila mwanafunzi akabahatika kukimbia. Bi Leokadi Mukaporona anasema kuwa walipouliza wanafunzi wengine kuhusu tukio hilo, walijibu kuwa mwalimu mkuu huyo na huyo mwanafunzi walikuwa na uhusiano fulani. Leokadi Mukaporona anahitimisha kusema kuwa wanasubiri uamuzi wa mahakama, ila kabla ya hapo mwalimu mkuu huyo atasimamishwa kazi.
Katika muungano wa mashirika yanayopigania haki za watoto FENADEB kwa ufupisho wa Kifaransa wanalaani kitendo cha mwalimu mkuu huyo. Msemaji wa muungano FENADEB Bwana Ferdinand Simbaruhije anaomba vyombo vya sheria kuchukua mikononi kesi hiyo na mwanafunzi huyo alindiwe usalama ili aweze kuendelea kusoma bila wasiwasi. Eric Arankunze na ripoti zaidi.
Kwa mujibu wa msemaji wa muungano wa mashirika ya kutetea haki za watoto FENADEB kwa ufupisho wa Kifaransa, Bwana Ferdinand Simbaruhije, katika muungano huo walipokea kwa masikitiko taarifa za mwalimu mkuu wa shule anayemtumia ujumbe mfupi kwenye njia ya simu mwanafunzi anayesomea kwenye shule yake, huku akimuomba wafanye mapenzi, kwa kuwa jambo hilo ni la ajabu, kama anavyoendelea kusema Bwana Ferdinand Simbaruhije. Anakumbusha kuwa mwalimu mkuu au mwalimu wa shule ni sawa na mzazi, kwa hiyo ni aibu mzazi kuthubutu kufanya makosa kama hayo, jambo analosema ni la kulaaniwa. Msemaji huyo anasema kuwa miongoni mwa vyanzo vinavyowasababishia wanafunzi wa kike kuacha shule ni mimba zisizotarajiwa, huku walimu na walimu wakuu wakiwa miongoni mwa wanaowaharibia mustakabali wa maisha ya wanafunzi hao wa kike. Muungano huo FENADEB unaomba vyombo vya sheria kutokomeza tabia hiyo kwa kuadhibu wanaokutwa na hatia ili na wengine wasiendelee kujihusisha na maovu hayo. Jambo jingine wanaloliomba katika muungano FENADEB ni kuchukua hatua za kulinda usalama wa mwanafunzi huyo ambaye alikataa kufanya mapenzi na mwalimu mkuu wake, huku Wizara ya Elimu na Utafiti wa Sayansi wakiomba kuunda kamati ya kufanya uchunguzi ili walimu au walimu wakuu wenye tabia kama hiyo wajulikane, pia wafuatilie kuwa walimu wengine hawatamunyanyasa mwanafunzi huyo kutokana na kuweka hadharani maovu ya mwalimu mkuu wa shule anakosomea. Kwa upande wa wanafunzi, wanawaomba kutaja majina ya yeyote anayejihusisha na unyanyasaji wa kingono kwa wanafunzi kwa ajili ya kutokomeza moja kwa moja janga hilo katika shule zote za Burundi.
Eric Yarankunze. Kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, maandalizi ya mtihani kitaifa wa darasa la 9 shule ya msingi anatekelezwa vilivyo katika muhula huu wa pili mkoani Bubanza. Nathibitisha hayo afisa elimu mkoani humo Jean Claude Badugaritse akifahamisha kuwa orodha ya visomo inafikia kiwango walichokuwa wamekitegemea kufikifikia, akiomba walimu, wazazi hata na watoto kila mmoja kuleta mchango wake kwa kupata mavuno mema. Vincent Nkurikiye anaripoti zaidi.
Kama anavyofahamisha afisa elimu mkoani Bubanza Claude Badugaritse, maandalizi ya mtihani kitaifa wa somo la tisa yanaendelea vizuri mkoani humo, kwa sababu toka mwaka wa shule ulipoanza mikutano imefanyika pamoja na walimu wakijadiliana kuhusu jinsi wanaweza kumalizia ratiba za visomo kwa wakati ili wajiandalie vizuri mtihani huyo kitaifa wa somo la tisa. Afisa elimu huyo anafahamisha kuwa visomo vimefikia hatua ya kuridhisha, hata kama kwenye baadhi ya shule wamechelewa kidogo, ila wamejadiliana na walimu ambao bado wako nyuma kwenye ratiba ya visomo kuwa wataendelea kufundisha kwenye kipindi cha likizo ndogo ili wamalizie programu alafu waanze kuwafanyia wanafunzi marudio ya visomo. Bwana Claude Badugaritse anasema kuwa mwisho wa muhula wa kwanza wa shule wamewafanyia mtihani wanafunzi kwa ngazi ya tarafa katika lengo la kuchunguza ni wapi wanafunzi hao wana matatizo ili wawarekebishe na waongeze juhudi katika maandalizi. Mtihani wa aina hiyo umefanyika pia kwenye muhula wa pili na utafanyika pia kwenye ngazi ya mkoa matarafani kote. Claude Badugaritse anamalizia akiwatolea wito wazazi kuwashauri watoto wao kusoma vizuri na wasiwape kazi nyingi ambazo zinaweza kuwapunguzia muda wa kusoma. Wanafunzi akiwashauri kusoma kwa bidii, huku walimu pamoja na walimu wakuu akiwaomba kuendelea kuandaa vizuri wanafunzi.
Mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili. Shukrani kwa kuliotega sikio, shukrani pia kwa waliochangia kwa kufanikisha kwa taarifa hii, bila kuwasahau Bwana Gerard Nakarutimana na Bi Nadia Nshimirimana ambao walikuwa kwenye upande wa fundi mitambo. Kutoka hapa studio, msomaji wako alikuwa ni mimi Izai Minani. Kwaheri.